Hussein,
Mama.
Nini tena hiyo?
Salama.
Mfunga wewe.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Unaangalia nini tena?
Nilikuwa naangalia matokeo.
Ah, matokeo.
Kwa nafuatilia kama vijana wameshapandisha. Of course kupata ushindi ni jambo moja, lakini kupata ushindi wa goli nyingi ni jambo lingine. Na unapata ushindi wa goli nyingi dhidi ya nani? Mtibwa Sugar safari hii imekuja kivingine. Ni miongoni mwa timu ambazo ni ngumu kweli kweli kuzifunga. Si rahisi kuifunga Mtibwa Sugar sasa hivi. Ukiona unaifunga Mtibwa Sugar, unaifunga chuma tatu, maanake kuna kazi kubwa imefanyika. Niwapongeze sana wachezaji wetu, wamecheza kwa nidhamu kubwa dakika zote 90, lakini kipindi cha kwanza wamekitumia vizuri kushambulia kwa kasi na kupata magoli mawili. Kipindi cha pili mwanzoni wakamaliza kazi goli 3-1, ushindi mnono, alhamdulillah.
Alhamdulillah, sawa. Mara baada ya mchezo huu bila shaka focus imehamishwa na Namungo FC. Semaji, mnakwenda kwendaje mara tu baada ya ushindi huu mnono? Kuna namna mnajisikia hali ya kujiamini?
Of course kujiamini kumeongezeka. Kumbukeni kabla hatujacheza mechi ya leo, tulitangulia kucheza mechi ya FA, kombe la shirikisho CRDB nyumbani, tukashinda goli 3-1. Ni kama matokeo yamejirudia. Kule 3-1 wale vijana tuliwapiga na hapa tumewafunga Mtibwa 3-1.
Okay. 3-1.
Kwa hiyo sisi 3-3 sasa hivi inaweza ikawa ndo mwendo wetu mpya.
Ah, mwendo wa 3-3.
Kuanzia tatu tunajisikia vizuri. Atakayejichanganya atapata zaidi. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yanaongeza confidence ndani ya kikosi na hata wachezaji wenyewe wanapata hali ya kujiamini, lakini haishangazi. Tumetoka kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Ushindani wa kule ni high level. Ukija kwenye ligi ambayo ina ushindani pia, lakini kwa timu ambazo hazijapata exposure inakuwa ni mtihani kwao. Kwa hiyo sisi tumepata advantage ya kutumia uzoefu ambao tumeupata kwenye mashindano makubwa, tunahamisha kwenye ligi, tunapata matokeo mazuri.
Awali Masanza, watu walikuwa wanalalamika kwamba Singida bwana, kwenye safu ya ushambuliaji inapata nafasi, lakini kwenye kumalizia ndio inakuwa changamoto. Mchezo wa pili huu mnafunga magoli matatu matatu, pengine tunasema kasi ya Singida Black Stars, chui mweusi ndio imerudi.
Lilikuwa ni swala la muda tu. Swala la finishing of course lilikuwa linatusumbua, lakini limeshafanyiwa kazi kwenye uwanja wa mazoezi na linaendelea kufanyiwa kazi kurekebisha. Ndio maana umeona sasa hivi mambo yamerudi. Nimeona hata watu kwenye mitandao sasa hivi wanasema hii ndio Singida tunayoijua, hii ndio Singida Black Stars tunayoijua.
Ndio hii,
Lile vibe la chui ndio hili ambalo watu wanalijua.
ndio hili hapa.
Hata mashabiki wanapenda mambo kama haya. Kwa hiyo sasa hivi Singida Black Stars, tena gari linawaka mapema raha.
Ah, hapo katikati hapo.
Tuna mechi kubwa kubwa hapa zinakuja mbeleni hapa. Tarehe 5 tuna kipengele pale nyumbani, lakini hiyo bado.
Na Yanga Afrika
Sasa hivi tunaenda kwanza Ruangwa kwenda kumalizana na Namungo tarehe 26, kisha tutarejea nyumbani.
ndio.
Na nyie sasa hii mechi mbili zinawahusu.
Ah, zinatuhusu.
Tarehe 27 tutarudi Singida, tarehe 2 tuna Utwanga pale na Coastal Union.
Na Costi tarehe 5 sasa.
Alafu tarehe 5 tuna mechi kubwa, mechi ya taifa dhidi ya Young Africans, tunacheza katika uwanja wetu.
Unaisubiri hiyo?
Yanga tuliwatumia kuzindua uwanja wetu, kutambulisha kipindi kile.
Ndio, ndio, nakumbuka, nakumbuka.
Matokeo nayakumbuka yalikuwaje? Matokeo yalikuwa ni sare na watu wakatia mpira kwa pani wakakimbia.
Ndio.
Lakini yalikuwa ni matokeo ya sare, mvua ilikuwa kubwa, lakini mechi ilikuwa na ushindani mkubwa kwa sababu uwanja ule tumeuzoea kuliko uwanja mwingine wowote. Sasa mechi inarudi tena pale ya ushindani, mechi ya ligi kuu, hakika itakuwa ni mechi bora kweli kweli, lakini muda wake utafika.
Na utafika, lakini hapo hapo semaji, kabla tujamalizana, na nimeona ameanza kuzungumza bwana, haya Yanga Afrika anaweza katumia nguvu nyingi kule, kwa akija huku kwa Singida kidogo Singida anaweza kamuini au
Sasa hivi kwanza tumalizane. Sisi kila mechi tuna mpango nayo. Kwa hiyo mechi sisi hatumwangalii mpinzani kachezaje, akatoka wapi, tutatumia madhaifu ambayo watakuja nayo kupata matokeo.
Lakini umeona Ahmed Ally jana alivyozungumza, nimeona umeposti clip, ulitabiri kwamba hata masaa 24 ya kupita tayari wakaanza kuzungumza.
Amezungumzaje? Jamani, mimi sasa hivi na focus. Sasa hivi mimi na focus na mechi za Singida Black Stars. Tuna mechi na Namungo, tuna mechi na Coastal na tuna mechi na Young Africans.
Kosti na Yanga Afrika.
Tukifika mechi na Simba tutayazungumza mambo yetu na Simba. Lakini kwa sasa mambo yanayonihusu ni ya Singida Black Stars. Mambo ya wengine huko mimi nilishazungumza, nilimaliza, sitaki tena kuyaendeleza kwa sababu niliyajua, lakini sitaki kuendelea tena. Mimi naombea kila laheri kwenye mchezo wao.
Lakini basi mzungumze Ahmed Ally kwa alichokisema.
Hapana, Ahmed Ally ni mtu ambaye tunaheshimiana, ni rafiki yangu. Sijui amezungumza nini, mimi sijui.
Au nikukumbushe, alisema kwamba Singida timu kwenye ligi hii ndio timu ambayo ina ujanja ujanja mwingi sana.
Amesemaje? Upi huo?
Kama hivyo tunayasikia ya kina Damaro aliteleza.
Hamna, atakuwa aliteleza tu. Sio kawaida yake.
Kwa hiyo limepita hili.
Hayo limeisha.